Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Nawaleteni habari njema kutoka Bwana. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Edeni kutoka Bujumbura, Burundi. Ujumbe wa leo unapatikana katika kitabu cha Marko 4 na 39 30 mpaka 41. Nasoma moja kwa moja, panasema hivi: Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Huyu ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa Yesu Kristo. Yaani Yesu alikuwa na wanafunzi baharini, wanakwenda tu katika safari zao za kuhubiri, wanakwenda ghafla tu upepo ukatokea baharini. Sasa upepo umetokea baharini, basi bahari ikachafuka sana na ikawa mbaya, zoruba ikawa kubwa sana. Wanafunzi wakaogopa sana, wakaona kifo kinawakaribia, wakakuwa na wasiwasi, wakapoteza raha, wakapoteza amani, wakapoteza matumaini, wakaona hakuna msaada mwingine, waliona tu kifo. Alafu wakakumbuka kama wana Yesu wako pamoja naye, alikuwa amepumzika tu kwenye chombo, kwenye bahari, kwenye mtumbo. Wakamwamsha. Sasa Yesu ameamka, ndia ya maneno, Yesu ameamka tu. Biblia inasema akaamka, akaukemea upepo, akaingia baharini, akaambia bahari, nyamaza, utulie. Angalia ujumbe uko hapo. Yaani ujumbe wangu unasema Yesu anaweza kumpoteza na kumzimisha adui wako mara moja. Anaweza kumpoteza kumzimisha adui wako mara moja. Hawa watu hawa, adui mkubwa hapa ni bahari, upepo, zoruba ndio imewafanyia vibaya. Na we chini ya jua, mahali unapoishi pote pale, hiki kitu kipo. Kuna vile vinakunyima amani, kuna vile vinakuogopesha kufa, kuna vile vinakutia wasiwasi, kuna vile vinakuzuia usiendelee, usiendelee, ubakilie tu hivyo hivyo tu, na hauna raha kabisa, matumaini hakuna, hauna msaada. Lakini nakwambia kama Yesu leo anaweza kuzimisha hicho kitu kikatulia na kikapotea kisionekane tena. Juma nakwambia kama ndio ujumbe wa leo, muamini tu Yesu atatengeneza hicho kitu. Hakuna chenye kukusaidia. Na naamini kama si masomo mengi yatakusaidia, hapana, si pesa za uko nazo zitakusaidia, si cheo uko nayo itakusaidia. Pesa, masomo, cheo haviwezi kupigana na hali kama hii. Hali ya adui haiwezi kumshinda, lakini Yesu tu anaweza akashinda. Naomba umgeukie Yesu, muamini Yesu. Sasa una matatizo makubwa ndugu yangu, yanaweza akamalizika kwa dakika. Ukimwita Yesu atasema neno moja na inakuwa shwari, inaisha kabisa. Hautaona adui tena. Utafana Waisraeli walipotoka Misri, Farao anawafuata kuja kuangamiza, alafu Mungu akawateketeza wote kwenye bahari ya Shamu, hawakuonekana. Musa alikuwa anawaambia Waisraeli, mujipe moyo, kwa sababu hawa Waisraeli mnawaona, hawa wa Misri mnawaona wako nyuma yenu wanawafuata kuwaangamiza, hamtawaona tena kesho, hawaonekani kabisa, wanapotea. Alafu ndio ujumbe nimekuletea. Nataka ujiunge na Yesu Kristo katika shida zako. Yesu atamaliza kila kitu. Usitupe matumaini, usipoteze tamaa, proje zako zitaendelea vizuri, hautakufa kabisa. Mungu atasimamisha adui na hali itakuwa shwari. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.